Lazima wanachiwezi muweze kufahamu, hakuna chama chochote cha siasa ambacho kinaweza kujibu majibu yenu na kutatua changamoto zenu watu wa Chiwezi zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Naomba niwakumbushe wanachiwezi, mwaka 2020 kata hii ya Chiwezi mlikuwa na shule za msingi 4. Uongo kweli? Leo tunavyoongea shule za msingi ziko 7 katika kata ya Chiwezi. Yote hayo ni mafanikio ya Chama cha Mapinduzi. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwakumbushe wanachiwezi, miaka ya nyuma kabla ya mwaka 2020 mlikuwa Chiwezi hamna kituo cha afya, lakini leo kwenye mitaa mitano mlionayo, mtaa mmoja una kituo cha afya, mitaa miwili tumejenga zahanati. Maana yake tunadaiwa zahanati katika mitaa miwili peke yake. CCM oye! Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 inayokuja, ukisoma kwenye ilani yetu iko hapo, mwenyekiti akisimama hapa atawaonesha ilani. Tunavyosema chama chetu ni chama bora, maana yake ni nini? Tuna ilani ya jumla ya nchi, lakini kila mkoa umetengenezewa ilani yake. Tuna ilani ya mkoa wa Songwe. Ukiangalia ilani ya mkoa wa Songwe, tunaambiwa ndani ya miaka 5 hii ya sasa tutegemee tutakuwa na zahanati 37. Jimbo la Tunduma na Momba kule chini, zahanati ngapi? 37. Sasa katika zahanati 37, diwani wetu bingwa kabisa, ukimwangalia mmemwona anashindwa kwenye zahanati 37 kushindwa kuwaletea zahanati mbili kwenye mitaa miwili ambayo haina zahanati. Yaani zahanati 37 zipo ndani ya miaka 5. Tunaamini mbili zitakuja wapi? Chiwezi. Toeni kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Diwani nenda.
Mitano tena.
Lakini wanachiwezi, nataka niwakumbushe, kwenye hii mitaa mitano kulikuwa kuna changamoto ya umeme. Leo si mmeona nguzo zimetandikwa? Hata hapa tulipokaa, angalieni nguzo zilivyopita juu. Ni Chama cha Mapinduzi. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa miaka 5 kazi yetu ni kwenda kumalizia ile mitaa iliyobaki, kwenda kuboresha nguvu ya umeme katika mitaa yetu. Mwenyekiti wa mtaa amepita hapa, kasema changamoto yake ni maji, sio? Mimi nimewambia Chama cha Mapinduzi ndiyo chama kinachojibu shida na haja wa Tanzania. Mwezi wa 4 mwaka huu 2025 pale Tunduma tumesaini mkataba wa bilioni 119 kwa ajili ya kuleta mradi mkubwa wa maji. Tunatoa mto Momba, ule mradi unakuja Tunduma. Ukija Tunduma utahudumia Tunduma yote, maji yatabaki, yatakwenda Vwawa, yatabaki, yatakwenda Mlowo. CCM oye! Mama kachana pochi. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo mambo yanaonekana, si ndio? Wanachiwezi, hamkushuhudia? Alikuja hapa waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, alikuja waziri wa maji Mheshimiwa Juma Aweso, akawepo mbunge wetu ambaye ni naibu waziri wa kilimo, wakawepo wakandarasi wa ule mradi, ukasainiwa mkataba pale Tunduma. Wengi tuliona wakandarasi wako saiti. Shida ya maji tunaenda kuitatua na tunaenda kuiua kabisa katika mkoa wetu wa Songwe. CCM oye! Mwingine akazungumza kuhusu kivuko, si ndio? Tunajua kuna mto hapo, sio? Ule mto mvua ikinyesha unaleta shida, hata wanafunzi kuja shule ni shida, si ndio? CCM tunajua, na ndani ya miaka 5 linaenda kupigwa daraja la kisasa pale.
CCM oye! Tunaenda kumaliza hiyo shida. Kikubwa tunakuomba tarehe 29 mwezi wa 10 2025, nenda kapige kura za kishindo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nenda kamchague mbunge David Ernest Silinde kwa kura za kishindo, kisha mchague diwani wa kata hii. Usije ukasema diwani wetu amepita bila kupingwa, siendi kupiga kura. Hapana, kapige kura. Tunahitaji kura za kishindo. Niwakumbushe wanachiwezi, diwani wenu wakati mitaa yote, kata zote za Tunduma zimechukuliwa na wapinzani, kata ya Chiwezi peke yake ndiyo mlisema hatukubali. Sisi hii ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Akabaki peke yake, akapambana halmashauri, miradi ikaja. Leo anashindwaje kufanya? Ndio maana tunasema Chiwezi hii ndani ya miaka 5 inakwenda kugeuzwa ili watu wawe wanatoka boda pale mpakani, wanakuja Chiwezi, wanakuja kurelax usiku. CCM oye! Yote yanawezekana, yote yote. Nyosha mikono juu hivi, nyosha mikono juu. Hata pale nyuma nyosha mikono juu wewe bwana. Bwana, kwa sababu kwani wewe ukiumwa unaenda kutibiwa mbinguni? Si unatibiwa kwenye dispensary, kituo cha afya, zahanati iliyotengenezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hata kule kwenye pikipiki nyosha mikono juu hivi. Tujue kwamba wewe ni CCM. Kwani nyumbani unawasha kibatari? Si unatumia umeme wa Chama cha Mapinduzi? Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Nyosha mikono juu. CCM oye! Narudia kuwaambia, hakuna hoja yoyote nzito ambayo CCM haijajibu. Ndio maana ukisoma ilani yetu yote hayo yamewekwa. Vyama vingine havina ilani, vikija vinadanganya danganya tu. Ndio maana walivyosoma mziki wa Chama cha Mapinduzi wakaangalia miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mwisho wa siku wakaona hii game hii bora kuweka mpira wapi? Kwa pale.